Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Naam, kuna baadhi ya wachezaji ambao wapo katika mataifa mbalimbali, lakini Tanzania tumeshindwa kuwa na urafiki mzuri wa kuwavuta hao wachezaji waje kuchezea katika mataifa letu, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao nimewahi kuwataja kwa miaka kadhaa huko nyuma ambao wapo katika ligi ya Ujerumani, lakini wapo wachezaji wengine ambao wapo nchini Burundi, lakini kwa siku ya leo nimekuletea story ambayo inamhusu Ashraf Kombo Ali, mchezaji ambaye anachezea pale Sports Dynamic ya nchini Burundi, lakini nipo naye hapa, ameweza kuelezea mawili matatu kuhusiana na yeye, namna jinsi ambavyo alipita na hadi leo yupo katika klabu ya Sport Dynamic na anacheza katika safu ya ushambuliaji. Hadi hivi sasa amecheza michezo 13 akiwa ametupia kambani magoli 6. Pengine tuacha tuangalie, maana sasa hivi amemaliza mkataba kwenye klabu hiyo. Huenda akatoa nchini kunako klabu yoyote hapa nchini Tanzania. Amevitaja vilabu ambavyo amesema huenda wapo wanamnyemelea, akichukua basi nafasi ataweza kufanya vizuri zaidi. Pengine tumsikilize kwake yeye. Mazungumzo yalikuwa kama ifuatavyo.
Mpira ilianzia wapi? Na tunaweza tukaanzia hapo mpaka unafika Burundi. Tuanzie ilipoanzia chini kabisa.
Ya kwenye ground roots football nimeanzia shule, japo haikuwa first priority, lakini ni kitu ambacho nakipenda na kipo ndani ya damu, so nilikuwa na play for school. Yes, baada ya hapo nikapata bahati ya kujiunga katika kituo fulani cha academy, japo haikuwa rasmi kipindi hicho, inaitwa Bom Bom Sports Club. Sasa nilikuwa kwa muda pale, so safari yangu ilianzia pale. Nimekaa pale kwa muda kadhaa, then baada ya kumaliza school, yes, nikajiunga na academy nyingine ambayo inaitwa Musikisa, ipo Moshi.
Iko Moshi.
Yeah.
Na kufika Burundi, safari ilikuwaje mpaka unakwenda Burundi? Kwa sababu umeanzia chini grassroots, lakini katika Premier League hapa Tanzania tujakuona klabu yoyote katika historia yako, maana hapo haionyeshi moja kwa moja tunakuona Burundi. Umefikaje Burundi?
Yeah, haikuwa rahisi na ni story ndefu kidogo mpaka kufika Burundi. Lakini nilibahatika kucheza club moja inaitwa Kia Sports Academy ambayo kwa sasa inaitwa Sahare All Stars. Nilicheza pale kwa takriban miaka 2. Safari yangu ya kwenda Burundi ndio ilianzia pale. Nilikutana na mtu ambaye yupo kidogo kwenye tasnia ya mpira kwa muda mrefu, akawa ananisimamia, ndio akaniconnect mpaka kufika Burundi. Kwa hiyo mwalimu pamoja na meneja wa national team ya Burundi walipata kuongea na nikatuma CV zangu pamoja na videos. Yes, safari yangu ndio ilianzia hapo kutoka Tanzania kwenda Burundi.
Na ulipofika Burundi moja kwa moja ulijiunga klabu hii ambayo unachezea hivi sasa, ama ulipitia pia klabu nyingine kabla ya kwenda katika klabu ambayo unachezea hivi sasa, kwa maana ya klabu ya Sport Dynamic?
Ya, moja kwa moja nilipofika nilifika Burundi Sport Dynamic.
Ulifikia Sport Dynamic.
Ya, ndio klabu yangu ya kwanza.
Na una muda gani mpaka hivi sasa? Una muda gani pale?
Nimecheza msimu mmoja mpaka sasa.
Msimu mmoja.
Yeah.
Sawa. Historia kidogo kama fupi ya haraka kwenda nje, lakini ina vitu ndani yake. Nafikiri tuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa kuzungumza, hasa kuhusiana na changamoto ya kwanza ambayo pengine umeipata baada ya kufika Burundi, kwa sababu umetoka Sahare moja kwa moja kwenda Burundi kucheza klabu ambayo inashiriki ligi kuu. Kwanza kuna changamoto gani na kuaminika ilikuwa kwa kiasi gani kwa upande wako?
Ya, changamoto kubwa ambayo nimekutana nayo ilikuwa ni kwenye lugha. Yes, Burundi wanatumia sana Kirundi pamoja na Kifaransa. Automatically Tanzania sisi tunatumia Kiswahili na Kiingereza kwa baadhi ya watu, lakini kule imekuwa ni Kifaransa na Kirundi. So hicho ndio kitu kikubwa ambacho nimekutana nacho, lakini kwa upande wa football, football ni ile ile tu. Football haina mambo mengi. Kwa kikubwa ni lugha tu ndio ilinisumbua mwanzo.
Kwenye kikosi pengine nafasi unapata nafasi ya kutosha ya kucheza?
Yeah, nilikosa nafasi ya kutosha tu ya kucheza. Yes, kwa sababu kila ambacho mwalimu anakihitaji ukikifanya hauwezi kukosa nafasi ya kucheza. Yeah, kwa hiyo
Pengine namna ambavyo unaitazama ligi ya Burundi, ubora wake unatosha kuendeleza kile ambacho unakifanya, au ni sehemu ya daraja ambalo unaona ni nzuri zaidi kwa kwenda mbali zaidi?
Yes, swali zuri umeuliza. Yes, mimi kwangu naona ni kama daraja la kupita kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Yes, japokuwa Burundi wamejitahidi kidogo kuinvest kwenye viwanja tofauti na nyumbani. Asilimia kubwa kwao wana artificial. Yes.
Na kama kipindi naingia hapa nilisikia kuna mada mnaizungumzia viwanja na kuhusu rais alichokizungumzia pamoja na BMT. Yes. Burundi wameinvest sana kwenye viwanja, viwanja vyao viko vizuri, vyote vya ligi ni artificial.
Vyote mnacheza katika nyasi bandia. Kwa hiyo mpira unaonekana.
Zote. Yes.
Sawa, tuko na Ashraf Kombo kama nilipatia Ashraf Ali Kombo ambaye ni mchezaji kijana kabisa wa Tanzania ambaye anacheza ligi kuu pale nchini Burundi katika klabu ya Sports Dynamic, klabu ambayo inashiriki ligi kuu pale nchini Burundi. Tuna mengi ya kuzungumza, pengine kama una swali msikilizaji pia unaweza kutuma kupitia 0738882266 kumuuliza, na mimi nitauliza kwa niaba yako.
Yes, huyo ndo Ashraf Kombo Ali, mchezaji ambaye anachezea Sports Dynamic pale nchini Burundi na ameweza kufanya vizuri, na licha ya kwamba amesema amekaa na timu ambayo inamiliki hadi hivi sasa kwa ajili ya kuweka wazi kama ataendelea kuitumikia klabu hiyo ama vipi ataendelea na maisha mengine. So kwake yeye amesema ana mpango wa kwenda mbali zaidi, sio kurudi Tanzania, licha ya kwamba wanasema mcheza kwao hutunzwa na akipata nafasi ya kurudi nyumbani, nyumbani ni nyumbani, ataweza kurudi, lakini issue ni kwamba anaangalia kwa hivi sasa soka linamhitaji nini. Ana umri wa miaka 21 bado soka linamhitaji zaidi. Pengine tunaweza kumuona anaendelea kupiga hatua by hatua kutokana na kile ambacho anakifanya. Tunampa pongezi sana Ashraf Kombo kwa kile ambacho anakifanya huko nchini Burundi. Lakini nikwambie tu kwamba alicheza mwaka mzima ndani ya klabu hiyo na alicheza msimu mmoja, yani naweza kusema ni kwenye ule msimu wa mwaka 2020-21 alicheza nusu msimu ambapo alicheza michezo 13 na kushinda michezo ama kufunga magoli 6, lakini hana assist hata moja, lakini kwa sababu sifa ya mshambuliaji ni kufunga. Kwa hiyo ndio hicho ambacho amekifanya. Pengine unadhani anaweza kutoa klabu gani hapa nchini Tanzania ama vipi? Wewe kwa mtazamo wako ungemshauri nini Ashraf Kombo Ali, mchezaji wa Tanzania ambaye anacheza kule nchini Burundi? Lakini pia ametaja baadhi ya wachezaji ambao wapo kule wa Tanzania kwamba kwenye ligi hiyo ya Burundi wapo wachezaji watano wa Tanzania ambao wanacheza ndani ya klabu hiyo, lakini yeye amefanikiwa kukaa vizuri na wote wanafanya vizuri, na pia wana grupu ambalo huwa wanachati kupeana ushauri wa maoni mawili matatu, lakini kama alivyoelezea kwake yeye kwamba huenda akatua nchini kunako klabu yoyote hapa nchini Tanzania. Ni klabu kubwa, ataelezea mwisho wa siku ambapo mambo yatakaa sawa. Endelea kufuatilia na usisahau kusubscribe, like na kucomment kwa kile ambacho kinakuwa kimejiri. Kazi yetu ni moja tu, kupenyezea. Kila laheri Ashraf Kombo Ali. Natamani kuendelea kuona mbali zaidi. Akina Mgeta wapo kule nchini Ujerumani na wanafanya vizuri tu, lakini Tanzania tumeshindwa kujenga urafiki kama wanavyofanya wenzetu kama Equatorial Guinea, mataifa mengine, Misri. Tunashindwa kufanya vizuri kuwaweka karibu wachezaji kwa msaada mkubwa kwa taifa letu la Tanzania. Asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.